Yes, mambo ni moto kweli kweli. Bwana mavipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu nzima ya WCB. Nazungumzia upande ule wa Rayvanny na upande mzima wa Diamondplatnumz katika timu ile ya WCB. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua zaidi kuna nini kati ya upande ule wa Harmonize na upande ule wa WCB siku ya leo. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo na subscribe na kuturn on feature kengele inatokea hapo mbele, ili kufanya wewe karibu na sisi na sisi na wewe na upate habari zote za patano na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi rangu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na habari ambayo imefanyia uchunguzi wa kina na inatoka upande ule wa Harmonize na timu nzima ya WCB, upande ule wa Rayvanny na upande mzima wa Diamondplatnumz. Sasa siku hii ya leo kuna jambo ambalo limefanyika katika mtandao ule wa YouTube na jambo hili limeonyesha wazi kabisa kumliza Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana, hili ni jambo ambalo limefanyia uchunguzi wa kina na nitakudadavulia vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho ili upate kunielewa kiundani zaidi ambacho kitu gani ambacho kimemliza Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile Marekani. Labda nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kweli katika muziki wa Tanzania, na nazungumzia muziki ule Bongo Flava, basi Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu wao ambao wamekuwa wakifanya muziki huu wa Bongo Flava katika level za international na kufanya muziki huu wa Bongo Flava kufika mbali katika mipaka hii ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu na pia kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye ameshika namba moja katika mtandao ule wa YouTube, katika mtandao ule wa Boomplay na katika mtandao ule wa Audiomack katika albamu yake hii nzima ya I School. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki bora ndani ya mwaka huu na ndiye mwanamuziki ambaye amekuwa akifanya vizuri muziki wake wa Bongo Flava katika level hizi za kimuziki na katika level hizi za kiinternational. Sasa tuna wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifuatiliwa sana sana kuliko level hili ya WCB na kuliko msanii yule Harmonize, Rayvanny na Diamondplatnumz katika mitandao yote hiyo ya kijamii. Hivyo basi sasa siku ya leo kuna kitu ambacho wamekifanya WCB na wamemwalika mzungu huyu ama kutoka Afrika, kutoka nchi zile za Ughaibuni ambaye fikira Malumula huyu hapo katikati hapo unapomuona hapo amevaa miwani meusi. Huyu ni jamaa ambaye anatoka nchi zile za ughaibuni ambaye amefanya remix ya Mama Tetema katika nchi ya Tanzania na katika nyimbo ile ya Rayvanny. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na jambo hili limeonyesha wazi kabisa kumkela Harmonize na timu nzima ya WCB kuonyesha wazi kabisa kwamba wao kama wao timu nzima ya WCB wamejipanga vizuri kumwakilisha na kumtoa kwenye leli Harmonize katika mziki huu wa Bongo Flava. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea, hichi ni kitu ambacho baada ya Harmonize kupost nyimbo yake mpya kabisa ile ya video ya Outside juzi hapo na mpaka dakika siku mbili katika mtandao ule wa YouTube imeshika namba 4 on trending na ina viewers takriban 433,000 katika mtandao huo wa YouTube. Lakini ukiangalia upande mwingine inaonyesha wazi kabisa nyimbo ya Rayvanny ambayo alitoa siku 4 nyuma katika mtandao ule wa YouTube imeshika namba 14 on trending na ina takriban viewers 633,000 katika mtandao huo wa YouTube. Hivyo ukiangalia kwa makini utakugundua kwamba Rayvanny na nyimbo yake ile ya Baila video ina viewers wengi kweli kweli kuliko nyimbo ambayo ameachia Harmonize ambaye ni Outside video katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi Rayvanny ametumia utaalamu wake na ametumia ukubwa wake kufanya mchakato wowote wa kumzidi viewers, wakimzidi viewers Harmonize katika mtandao ule wa YouTube. Lakini ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba wamemuita na Malumula ili aweze kufanya Tetema remix na kuweza kuachia katika mtandao ule wa YouTube kutokana kwamba waweze kupata watu wengi kutoka mtandao ule wa YouTube kuliko Harmonize. Hivyo basi Malumula naye alifanya Tetema, nyimbo yake hiyo Tetema ambayo ilikuwa ni remix ambayo alifanyaga Rayvanny na baada ya ina takriban viewers 1,400,000 ndani ya siku moja tu. Hivyo basi nyimbo hiyo imeshika namba 13 on trending na ina viewers hao takriban 1,400,000 ndani ya siku moja. Ukiangalia nyimbo ya Baila video ya Rayvanny ina viewers wengi. Ukiangalia nyimbo ya Mama Tetema ya Malumula ina viewers wengi kuliko nyimbo ile ya Outside ya Harmonize. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba lebo ya WCB wamuita Malumula kuwasaidia na kufanya muziki wao wa Bongo Flava uweze kupushi kutokana na Malumula na watu wengi katika mtandao ule wa YouTube. Ana takriban subscriber milioni 27 na laki nane katika mtandao huo wa YouTube. Yani hata Diamondplatnumz agusi moto wa Malumula katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi subscriber wa Rayvanny wapo 3,360,000, lakini subscriber wa Harmonize ni 2,880,000 katika mtandao ule wa YouTube. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Timu nzima ya WCB wamejipanga vizuri kuwakilisha muziki wa Bongo Flava na wamejipanga vizuri kumtoa kwenye leli ya katika mtandao ule wa YouTube. Harmonize hawezi kukaa pembeni kabisa, waweze kushika wao chati katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize amekimbiza katika mtandao ile ya Audiomack, Boomplay na Apple Music, lakini katika mtandao ule wa YouTube wamekuwa na nyimbo yake imekuwa imebuma ni ya Outside Video, ndio maana ile Rayvanny na Malumula na Diamondplatnumz wanafurahi kuona nyimbo ya Harmonize video ya Outside imeweza kubuma katika mtandao ule wa YouTube, wameshika wao viewers wengi kuliko Harmonize. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba jambo hili limemkera sana Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Marekani. Hivyo basi timu nzima ya Konde Gang wanaomba lazi na wanajipanga vizuri kweli kweli kuwakilisha muziki wa Bongo Flava katika nyanja zote na platform zote za kijamii, ili mradi kufanya vitu ambavyo ni vizuri katika mitandao ya kijamii. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide hajafurahi jambo hili hata kidogo, kutokana na kwamba wao kama wao wanategemea kufanya vitu ambavyo ni vikubwa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava na muziki huu kwa ujumla katika nchi ya Tanzania. Ndio maana jambo hilo la kupitwa viewers katika mtandao ule wa YouTube, Harmonize limeonyesha wazi sasa kumkera Harmonize kwa asilimia mia mia pamoja yake yeye na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Bwana, hili ni jambo kubwa kwa upande ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang, kutokana na kwamba Harmonize hajafurahia hata kidogo baada ya kupitwa viewers katika mtandao ule wa YouTube na Rayvanny na Diamondplatnumz na timu nzima ya WCB katika mtandao ile ya YouTube. Bwana, ni jambo ambalo linakera, ni jambo ambalo Harmonize kama yeye Harmonize hajafurahia hata kidogo, kutokana na kwamba yeye sasa hivi ameshika chati na yuko on peak katika muziki wa Bongo Flava na katika tasnia hii ya muziki na burudani kwa ujumla katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana hata katika mitandao mingine, social platform zingine, katika Boomplay, katika Audiomack, katika Apple Music, yeye ndio ameshika on top na yeye ndiye namba moja katika mitandao hiyo ya kijamii, hususan katika mtandao ule wa Audiomack. Lakini katika upande huu wa YouTube imeonyesha wazi kabisa nyimbo yake imebuma hii ya Outside Video, ndio maana anaonyesha wazi kabisa kwamba kuchukiza kitendo hicho, na kama anaona wazi kabisa kwamba amefanyiwa fitna ya WCB na timu nzima ya Malumula kutoka pale Afrika Magharibi, kutoka pale nchi zile za ughaibuni, tunazungumzia huko mabara yale ya Ulaya. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kama Harmonize hajafurahia jambo hilo hata kidogo, na ameweza kujipanga vizuri kuwakilisha muziki huu wa Bongo Flava katika nyanja zote na katika social platform zote, hususan katika mtandao ule wa YouTube. Hivyo basi mambo tutegemea yatakuwa mazuri katika upande ule wa YouTube, katika nyimbo zake zile za Harmonize na katika nyimbo zile za album yake ile ya High School. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na ukiwa kama mdau kichota comment yako kuhusu swala hili, utuambie ni kwa nini Harmonize amepitwa viewers na Rayvanny, amepitwa viewers tena na Malumula katika mtandao ule wa YouTube, ukizingatia kwamba katika mtandao mingine yote yeye ndo amekuwa kinara katika mtandao ule wa Audiomack, Boomplay na Apple Music, yeye ndo amekuwa kinara, lakini katika mtandao mmoja tu wa YouTube yeye ndo amekuwa ameshika mkia katika mtandao huo wa YouTube. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu ya subscribe. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ni Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye.